Oh, wewe brother mimi vipi?
Sasa ncheka nini bwana?
Hebu funika basi. Wewe vipi wewe?
Sasa ndugu yangu acheka nini?
Ah.
Nasikia pako moto huku.
Finika, hebu finika naye. Finika, ushafinika. Eh. Maji achia achia.
Story ndefu.
Wewe tayari wewe.
Nakwambia basi yule msichana yule kuka yule zee. Basi ndo haya zee.
Ushandusha steam. Hebu kaa vizuri.
Sasa utakaje vizuri na pako moto huku
Mimi kakangu kuanzia leo mimi uhuni nimeacha kabisa. Sitaki tena uhuni, sitaki, sitaki, sitaki.
Lakini kaka mimi nilikwambia uache.
Mimi kakangu nakwambiaje? Ona hii life brother me. Life ni fupi sana. Wallahi na hapa mimi sirudi tena uhuni.
Umefanyika nini? Unaje na hapa?
Nakwambiaje? Natoka kwenye msala huko, ninakimbia msala huko, ninatolewa nduki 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 nduki. Kulikuwa na msala huko, mtaa wa pili huko. Tushasababisha huko. Tushafanya vitu vyetu. Oe, si wauni hao. Wakatokea. Oe mama mbio. Mimi sasa cheki, mimi nashukuru Mungu Mwenyezi Mungu yani aliniumba na kipaji changu nini? Mbio, nduki. Au si? Oh, mimi nafika hapa. Mimi nikamwacha zeki nani? Baomi. Oh, mimi Baomi mimi sijui mwanangu amfanya nini, mimi sijui Baomi uko wapi saa hii. Lakini kaka, mwenye pesa tabia mimi nilikukataza.
Ah, mimi ndugu yangu nimeacha.
Angalia sasa.
Nimeacha ndugu yangu. Maana vile ambavyo unasikia huku mahali nimeacha. Mimi kuanzia leo nimeacha. Hizi tabia zangu nimeacha. Kabisa niko mweupe.
Mtoto wako.
Huyu kuna wamkumbuka ule zee.
Yule kule nikamzungumza sema.
Ah, huyu sasa ndo huyu zee sasa. Ah, kaka bana, nimeacha. Nimeacha kuanzia leo nimeacha.
Wewe mjamaa.
Omari, safi.
Vipi? Long time bana, vipi?
Hey. Poa.
Ah, vipi mbona haraka haraka?
Ah, mimi nilikuwa naenda zangu kanisani ndugu yangu. Alex ameenda, ameacha pesa za sadaka. Simbidi nizirudie nizifate.
Kanisani?
Eh, kanisa. Vipi naye? Mbona kanzu hilo?
Ah, mimi naenda hivi msikitini. Ndio.
Msikitini?
Nimechange mwanako.
Ndugu yangu. Ama kweli? Mungu ni mkubwa bana.
Ndio.
Vipi lakini ile issue ilivyoenda, unajua mimi nilikuwa katika hali ambayo sio ndugu yangu.
Salama, unajua tena mpango wa Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi alinifikia hapa ni yeye mwana. Wala.
Naona. Sasa wewe acha mimi nikimbilie. Kimbilie zangu chache bana, nasubiria.
Tutachekiana.
Au sio? Mweke Mungu mbele ndugu yangu.
Yeah.
Poa.
Recho, basi wakumbuka ile sherehe ya juzi? Recho, Recho. We Recho. Mbona kama niko peke yangu? Una nini? Mbona umekimya hivi?
Kuna jambo nataka kukuambia.
Jambo gani hilo?
Siwajua yule mpenzi wangu mwenyewe anakusifia.
Mpenzi wako? Ya, namkumbuka.
Sijui mbona dhamini penzi langu kwake. Hata licha pia kulala na dadangu.
Funguka basi na kusikiliza Recho.
Hata wakati mwingine kunilazimisha kufanya mapenzi na yeye. Hata pia anapokuja na kuanza kunipiga. Sijui mbona dhamini penzi langu kwake.
Basi usilie.
Nimechoka.
Usilie rafiki yangu. Basi nyamaza, nielezee tu polepole, mimi nitakuelewa. Acha kulia basi.
Mimi naona itabidi niende nimdanganye kuwa na ujauzito wake. Lakini
Hivi kweli Recho umefikiria kweli ujauzito? Umpelekee huyo huyo alilala na dadako tena?
Ndio. Lakini
Mimi hata sikushauri rafiki yangu. Huo ujauzito sikushauri kabisa. Kwa sababu anaweza kuweka ndani hivyo hivyo na ujauzito wako, lakini bado kama yeye ni malaya malaya tu atatoka nje.
Sasa sijui nifanyeje. Sijui pengine kama waweza nisaidia. Bana sijui.
Mimi cha kukusaidia ninacho. Naweza kuona picha yake maybe na okay details zake.
Picha yake.
Umesema anaitwa?
Anaitwa Alex.
Alex.
Washanijua ai, ngoja nichome. Ongeza tik magai shule wasome. Najifanya unanijua ai, kichwani token. Letezo stick rehab step za zombe. Washanijua ai, ngoja nichome. Ongeza tik magai shule wasome. Najifanya unanijua ai, kichwani token. Letezo stick rehab step za zombe. Ukitrip ni mapampa, niggas baby papa. Fly niko high, nigga niko na kishada.